Mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 18 milioni 328 laki 126 elfu 316, ambapo shilingi bilioni 14.5 ya utekelezaji ni za utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 3.8 ni kwa ajili ya matengenezo. Wananchi wanaendelea kupewa elimu ya umuhimu wa umeme katika kaya ili waweze kuomba kuunganishwa na umeme. Napenda kusisitiza hapa, wananchi wa mkoa wa Songwe wanatakiwa waelewe vijijini kwamba tayari TARURA kama nitakavyoeleza, REA, umeme wa REA umeshafika vijiji vyote mkoani kwetu. Hili ni jambo kubwa sana, kwa maana umeme umefika kona zote. Alikuja rafiki yangu mmoja kutoka nchi ya nje moja hapa akanambia haamini Tanzania the way it is, kwamba umeme mpaka kijijini kwenye nyumba za majani, nyumba za tope, kuna mita iko nje. Hakuamini huyu mtu, hakuamini. Actually kutoka mbali, ametoka Kenya, anasema this is wonderful. Lakini yote ni kazi ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Naendelea kuelezea. Kwa mwaka 2021/22 mkoa ulifanikiwa kuwasha vijiji 43 kati ya vijiji 170 ambavyo vilikuwa havina umeme, sawa na asilimia 25.3 kupitia mradi wa REA. Mradi huu ulikuwa na gharama ya shilingi bilioni 25.09. Kwa kipindi cha kuishia mwaka jana Disemba, mkoa umefanikiwa kuwasha vijiji 127 katika vile vijiji 43 vilivyokuwa havibaki kupata mradi wa REA na kufanikia kuwasha umeme katika vijiji vyote mkoa wa Songwe. Umeme umetambaa mkoani kwangu Songwe, umeme umetambaa. Hoja hapa sasa ni wananchi kuomba wafungiwe umeme. Wakuu wa wilaya na wakurugenzi pamoja na watendaji wote kuanzia sekretarieti ya mkoa mpaka huko kwenye halmashauri, mnafanya kazi nzuri, tuendelee hivyo kuzisimamia hizi fedha. Mheshimiwa Rais wetu anafanya kazi nzuri. Lakini kabla sijafunga, naona nipende niseme kitu kingine kimoja. Napenda kuwaasa Watanzania wote, wawekezaji wenye mitaji, njooni Songwe muwekeze. Njooni Songwe muwekeze. Serikali ya mkoa wa Songwe tumeandaa mpango mkakati kama nilivyosema hapo awali. Tumeandaa eneo ambalo litakuwa ni special economic zone, ambapo tumepima viwanja takriban 15 vya viwanda vikubwa, heavy industry, vinachukua karibuni hekta 30.8. Tuna viwanja 16 vya medium industry vina ekari 28.7, lakini tuna service industry tuna viwanja kama 16 inatumia ekari 23. Njooni mwekeze.